Mani, mimi kwa jina naitwa Nkwiwa Ngereja Muhoja, mzaliwa wa Kwimba, mwenyeji Busulwangili kwa makazi yangu, kata Bulyanhulu. Sisi kwa uchimbaji wetu, kwa rais yetu Samia tunamshukuru sana kwa kazi zetu zinaenda vizuri. Wenye mashamba anatusimamia, tunalipa kama kawaida, hamna hata kikwazo, na ulinzi ametuletea, hela zetu tunapokea kwa amani. Sasa mama yetu tulichomuomba rais, na sisi atuangalie wachimbaji wadogo wadogo, atupe nguvu tuchimbe kisasa, na maleseni atupe na sisi wazawa, kwa sababu watu anakukuta na karatasi tu, wewe unakaa miaka mingi kwenye shamba lile, na unalima, familia inakula, watoto wanasoma, unapewa asilimia kidogo, yeye anakuwa na asilimia kubwa. Madhara tuliyoyapata, unaachiwa mashimo na hela umepewa 1%, unashindwa shamba ukanunue wapi, na familia nayo ni kubwa. Tunaiomba sekta ya madini na rais, tuwe tunapata mali kwa sawa, tunagawana kati kwa kati, mwenye shamba naye awe na nguvu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sisi wachimbaji wadogo wadogo kwenye mashamba yetu utupe kipaumbele na sisi tupate maleseni. Kodi tutalipa kama kawaida, kama walipolipa wengine. Na wahimiza na wachimbaji wenzetu tulipe kodi, kwa sababu rais anatusimamia vizuri. Zamani tulikuwa tunafukuzwa tu kama mbwa. Mimi nimeanza kuchimba mwaka 80. Tulikuwa tunafukuzwa kweli kweli, hamna amani. Sasa hivi tunachimba na amani. Unachimba unalindwa, kwenye kuchukua mali yako unalindwa, ni vizuri tu.
Kwa jina naitwa Mabula Mbisu, nafanya kazi ya uchimbaji mdogo mdogo Nyamishiga. Nampongeza Dr. Samia Suluhu kwa usimamizi wake mzuri. Kipindi cha nyuma wenye mashamba tulikuwa tunanyanyasika, lakini kwa miaka yake mitatu hii mwenye shamba anathaminika. Hata akija mwekezaji anaeleweka, anasimamiwa, haki yake inapatikana vizuri. Upande wa maleseni tunawaomba waheshimiwa maRMO, omba serikali, sisi wenye mashamba tunaomba tupewe kipaumbele na sisi tupate maleseni, kwa sababu sisi wenye mashamba tunao uzoefu, tunazo nguvu, tunao wenyeji wa kuweza kujisimamia. Mpaka sasa hivi tunasimamiwa, lakini kipato kinapatikana. Tukiwezeshwa sisi wenye mashamba tukapewa maleseni, tunaingiza kipato zaidi, na uwezo huo tunao. Tunachoomba sasa kwa Dr. Samia, tupate nguvu na sisi wenye mashamba tupewe kipaumbele, tupate maleseni. Sio kwamba watu wanakuja, sisi wenye mashamba wanasimamia wengine, na sisi tunaweza. Tunachokiomba tupewe kipaumbele na sisi wenye mashamba tusimamie wenyewe, kwa sababu sisi koo zetu tunasimamiwa na watu na sisi tunaweza. Maombi yetu, kilio chetu ni kupewa kipaumbele sisi wenye mashamba na sisi tusimamie.
Kwa majina naitwa Samuel Nkui Wangerezi. Mimi ni mchimbaji. Kwanza mimi Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wetu namshukuru sana, kwa sababu hata dhahabu ilikuwa chini, sasa hivi tunanufaika wachimbaji, na mpaka sasa tunapata stahiki zetu tunapokuwa tunachimba eneo lolote lile, tunapata faida, tunauza. Kama ni mawe yanapigwa soko huria, na sisi ndo tunauzia humo humo. Hilo namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Tanzania. Wenye mashamba kwa kweli, mimi ninachoomba wenye mashamba wapewe stahiki hizo, wawe kipaumbele, wapewe leseni, wawe kipaumbele kupewa leseni wenye mashamba, kwa sababu wenye mashamba inaonekana wakati mwingine wananyanyasika. Wapewe leseni ili na wao wanufaike, kwa sababu wanayalinda mashamba muda mrefu. Lakini anapofika, inafika tu hatua, anafika tu mwenye leseni ameshapewa kule, unaanza na mgogoro hapo hapo, kwa sababu unakuta mwenye shamba hajui nani aliyechukua leseni. Kwa hiyo mimi naomba serikali iangalie huo upande wa leseni, hata mtu anapokuja kuchukua leseni Angalau waonane na uongozi, au waonane na mwenye shamba. Wenye shamba wengi hawajui mifumo, wananyanyasika. Kwanza wakishapewa leseni wenye mashamba, mimi kwanza kama mchimbaji mdogo mdogo nitafurahia sana, kwa sababu tayari wale hawawezi kutunyanyasa sisi kama wanapotunyanyasa wale wengine ambao wanapewa leseni. Wao wanaangalia tu kuja kuvuna na kwenda, maana hata ile nani, hata lile eneo wao ni kuvuna, wanapeleka kama ni Kahama, kama ni wapi, wanapeleka sehemu zingine.
Majina naitwa Mabula Kipinde Mashimba, ni kijana wa Mzee Ngeleja ambaye Mzee Ngeleja ni mama yangu mkubwa, na mimi ndio msimamizi wa upande wa mashamba ambao tunaosimamia Nyamishiga na mashamba mengine mbalimbali ambao yaliyoko ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya hii na nje ya mkoa huu. Mimi ndio msimamizi mkuu na ndio mwenyekiti wa usimamizi wa hizo kata. Miaka hii mitatu ya Mama Samia tumeona mafanikio makubwa sana katika sekta ya uchimbaji, pamoja na sisi ambao ni wamiliki wa mashamba, ambao mashamba hayo ambao tunawasimamia. Hata wamiliki wa mashamba kwa hali walizokuwa nazo na sasa hivi wamejipatia kipato kikubwa kulingana na stahiki zinazopatikana kwa njia ambayo ni halali na inasimamiwa vizuri vyema zaidi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye alikuwa ni waziri wa madini ambaye sasa hivi ni naibu waziri mkuu. Alitusimamia sana katika sekta hii ya uchimbaji mdogo kwenye masuala ya gawio, ambalo gawio kipindi hicho alisimamia kuhakikisha haki ya wamiliki wa mashamba wanapata stahiki zao ambazo kwa mujibu wa sheria ambayo ni 15% kulingana na mwongozo ambao unavyoelekeza. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza hapo nyuma zamani, walikuwa wanakuja hizo stahiki zilikuwa zinapotea. Mtu wa mashamba alikuwa atambuliki sana, alikuwa anatambulika sana mtu ambaye anayekuja na leseni na karatasi tu kwa ajili ya kwamba yeye amepewa na serikali kusimamia pale, lakini mtu wa mashamba alikuwa anufaiki, alikuwa anaonekana ni kama vile mtu tu mvamizi. Lakini tunamshukuru Doto kwa kusimamia hilo na kupeleka mswada bungeni na kuweza kupitisha, na mpaka sasa hivi wamiliki wa mashamba wanapata stahiki zao kutokana na sheria hiyo ambayo iliyopitishwa bungeni ambayo ni 15% kwa mujibu wa sheria. Lakini pendekezo letu kubwa kwa upande wa madini, tulikuwa tunapendekeza watu wanapokuja na leseni tusipate 10% kama ilivyo sasa hivi. Tunapenda watu wa mashamba na sisi tupate asilimia nusu kwa nusu kama wao wanavyopata, yani 15% kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu wanapopata leseni tunaambiwa sisi tunapata 10% badala ya 15%, ili tuwe sawa kama tunavyofanya kwenye upande wa rashi. Na vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye aliyepewa kijiti kutoka kwa Doto Biteko, Tony Mavunde, ameendelea na kasi ile ile iliyoachwa na Doto Biteko, na mpaka sasa tunaendelea naye vizuri. Nadhani alizindua juzi kati hapa mitambo ya utafiti na kusema wachimbaji wadogo sasa hivi wasiende na zana zile za zamani, watumie zana za kisasa ambazo sasa hivi kila kanda ametoa vifaa vya utafiti madini ili tuchimbe kisasa. Na kauli mbiu yake aliyosema 2030 tuwe tumefikia asilimia angalau ya nchi nzima iwe imepimwa, watu waelewe mashamba yao yana nini kilichoko chini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri aliyopo sasa hivi. Serikali sisi tunaiomba kupitia sisi wamiliki wa mashamba, tunaomba na sisi turasimishwe tupate leseni kulingana na leseni ambao kwa takwimu juzi hapa iliyotoka leseni 2648 zilizofutwa, basi na sisi miongoni mwa sisi wenye mashamba na sisi tupatemo leseni kama wachimbaji wengine, kwa sababu uwezo wa kuchimba kama wanaokuja au wawekezaji wengine tunao, na uwezo wa kusimamia serikali ipate stahiki zao, stahiki za serikali ambao mapato ya serikali tunao huo uwezo, na watu watashukuru kwa sababu tunazungukwa na watu wengi ambao walioko miongoni mwetu wanatutegemea kwa asilimia kubwa na uchimbaji huu, kwa sababu wakija wawekezaji wengine wanakuja na watu wengine. Kwa hiyo watu tulionao karibu tunahitaji kushikana hivi hivi kile tunachokipata kutokana na mashamba yetu, na kila mmoja anufaike.
Kwa sababu akija mtu mmoja atanufaika mtu mmoja, lakini kuna watu karibia 500 watafukuzwa, watakuwa ni watu ambao tunaanza kuhangaika.
Kwa majina yangu naitwa Shija Ruyombe Joseph, ndiye diwani wa kata hii ya Bulyanhulu, kata ambayo ni ya kimkakati, kata ya madini, kata ya wachimbaji. 80% wakazi wa kata ya Bulyanhulu wengi ni wachimbaji na tunajishughulisha na shughuli za uchimbaji. Mimi nianze tu kwanza kwa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ndani ya miaka mitatu hii ambayo ameifanya kwenye sekta ya madini. Amekuwa ni mama msikivu, amekuwa ni rais wa pekee, amekuwa ni rais anayekuja moja kwa moja kwa wananchi. Inawezekana yeye asifike, lakini kwa kutumia wawakilishi wake ambao tupo, anatupa majukumu na tunafika na tunayafanya. Mimi naungana na wenye mashamba kupitia maombi yao kwamba na wao waende wakapata leseni, waende wakamiliki leseni kupitia mashamba yao. Lakini kwa sababu nchi hii ni pana, wakaliangalia kwa upana zaidi. Wapo watu ambao wana mashamba lakini ana uwezo wa kuingia kwenye ofisi na kufanya procedure zote za kupata leseni, lakini yupo mwenye shamba ambao hana uwezo wa kufanya procedure zote na kupata leseni. Mimi niombe kwenye hivi vitu viwili. Mwenye shamba mwenye uwezo ambao yeye anaweza akajisimamia na akaingia kwenye ofisi zote, apewe kipaumbele kupata leseni kwenye shamba lake. Lakini pia yule ambaye yeye anatafuta shamba na leseni yake akiwa mjini, angalau waangalie shamba hilo ni la nani. Ikiwezekana wawe partner na hao wenye mashamba kuhakikisha sasa kwamba badala ya kuleta migogoro, huyu amepata leseni, baada ya hapo anaanza mgogoro mwenye shamba na huyu mwenye leseni. Wote wakakae wawili, kama ni leseni waingie kwa share ili kuondoa hii migogoro ambayo mwisho wa siku inatuletea shida sisi wawakilishi huku ambao tunawakilisha wananchi.